Naam, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha katika upakuzi wa neno la Mungu ambalo litatuongoza katika wiki hii kwa uwezo wake Bwana aliye hai. Na kusalimu popote ulipo, naamini Mungu amekuwa na wewe kando na mawili matatu ambayo umeyapitia. Naomba pasipo kupoteza muda upakue nami kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 55 aya yake ya 6 mpaka ya 7. Pana maneno yanayosema hivi: utulubu rabbi maadama yujadu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Sikiliza maneno haya, utulubu rabbi maadama yujadu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hata kama hujui Kiarabu, maadama hiyo nafikiri ushaelewa. Ud'uhu, muiteni, wa huwa qaribun, na yeye akiwa karibu. Tumuite Mungu akiwa karibu. Liyatruku shiriru tariqahu, na mtu awache njia zake mbaya. Mtu awache njia zake mbaya. Warajulu liithmi afikarahu, na mtu asiye haki na mtu mwenye dhambi awache mawazo yake yenye dhambi. Nini maana yake? Kuna nukta gani hapo? Mungu ana maana gani? Utulubu rabbi maadamu yujadu, tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Ud'uhu wa huwa karibu, tumuite maadamu yuko karibu. Ina maana kwa nukta hizi mbili, kuna wakati Mungu je atajificha? Kuna wakati Mungu atakuwa mbali? Ndiyo, naam. Ndio kwa sababu anatoa onyo tumuite, tumutafute maadamu yuko karibu na anapatikana. Lakini kuna sheria kidogo, kuna makatazo pale. Mtu mbaya awache njia zake, mtu asiyekuwa na haki awache mawazo yake. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Tumuite maadamu anapatikana na maadamu yuko karibu. Twende kitabu cha Methali sura ya kwanza aya yake 28. Anasema tusipomuita, unaweza ukaanzia juu kidogo katika kitabu cha Methali, tusipomuita maadamu yuko karibu na ametoa mwito safi usiokuwa na kigeugeu, tumutafute Mungu maadamu anapatikana, tumtafute Mungu, tumuite Mungu maadamu yuko karibu, na tukakataa. Sasa kisikiliza Mungu anavyosema katika kitabu cha Methali, anasema hina idhin, wakati huo, yadhiunani, wataniita mimi, fala astajibu, sitajibu. Yubakiruna ilayya fala yajidunani, watarauka mapema kunitafuta lakini hawatanipata, hawatanikuta kabisa. Kwa sababu gani? Kumbuka Mungu amesema tumtafute maadamu anapatikana, tumuite maadamu yuko karibu, tuache njia zetu mbaya, mawazo yetu mabaya. Tukikataa, Mungu ashasema katika Methali, hina idhin yadhiunani fala astajibu. Kuna wakati tutamwita hatapatikana, tutarauka tumutafute magharibi kushoto hatapatikana. Ndugu yangu, dadangu, ninakuomba ujizoezeshe kumuita Mungu. Wakati mwingi tumekuwa na usemi ambao unapita mipaka kwamba wakati wa Mungu bado, wakati wa Mungu bado, wakati wa Mungu bado, mpaka mtu anakaribia kukata tamaa akiambiwa wakati wa Mungu bado, kwa sababu kumbe kuna wakati Mungu anakwambia muite maadamu anapatikana. Ukikataa kumuita maadamu anapatikana, Mungu anasema hina idhin, kuna wakati ule yadhiunani, wataniita, fala astajibu. Wakati Mungu atakaponyamaza ndipo utaanza kuambiwa wakati wa Mungu bado. Kumbe Mungu amenyamaza. Utaomba, utazunguka, utateseka, na mwisho wa siku kwa waganga. Na Waswahili wanasema chendacho kwa waganga hakirudi. Maanake wewe ukienda huko huko hutarudi, unaweza ukafia motoni. Ebu katika juma hili, ebu katika wiki hii, mtafute Mungu na uache njia zako mbaya, mawazo yako mabovu. Mungu yu karibu. Ukikataa, ukuruhusu Mungu awe mbali, kuna wakati utakuja kujutia. Na Mungu atupe juma lenye baraka, atusamehe dhambi zetu, tumtafute kama vile ametuahidi katika jina safi kabisa la Yesu Kristo ali hai. Sina mengi, lakini nakuomba ulitafakari neno hili. Kwa nini Mungu anatoa mwito kama huu? Mwito mzuri. Ndugu yangu, dadangu, usikubali Mungu kuwa mbali na wewe. Usikubali. Kwa dhiki, kwa shida, mutafute anytime, kwa sababu hujui ni wakati gani Mungu atanyamaza. Ndio kwa sababu wakati wote nafaa uwe katika maombi, bimaana hujui ni wakati gani Mungu atakuwa mbali na wewe. Mungu atubariki katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai.